Sasa mimi nampa salamu Masau Bwire. Najua ni moja kati ya watu walishakuwa wasemaji nikiwa niko kule kwake miaka hiyo. This time nimerudi sichezi tena mpira na mimi nimekuwa msemaji kama yeye. Ajipange, tunatambua kwamba usemaji ule ni wa RTD zamani sana. Tumekuja digitale, lakini tunakuja kuongea kile ambacho tunakifahamu. Tunaongea kwa sababu tumecheza mpira na tunataka kuchambua mpira kupitia nje ya viwanja. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu Masau Bwire, wajipange. Tanzania Prisons tumejipanga na tunawaambia jela kumechangamka.
Nadhani ni timu ambazo zinajuana, timu za majeshi. Ni mechi inakuwaga ngumu. Hakuna mechi ambayo inakuwaga rahisi kati yetu sisi na wao. Lakini atakayejipanga vizuri nadhani ndo atakapata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari, wapo nyumbani, sisi tupo ugenini. Lakini hilo halizuii sisi kupata matokeo. Inawezekana kupata matokeo tu kama tutajipanga vizuri na kuweza kufanyia kazi mapungufu yaliyopita katika mchezo wetu wa uliopita ili tuweze kufanikiwa kuwa bora zaidi.
Namshukuru Mungu kwa nafasi niliyopata nikaweza kuitumia, na kila siku mwalimu alikuwa anasema kwamba kila mtu aweze kujiandaa ili wakati wako kitapofika uweze kuisaidia timu. Naamini kwamba nikacheza mechi yangu ya kwanza na nikaweza kuisaidia timu kutokana na maelekezo ya mwalimu, kwa sababu alishanielekeza kwamba ukipata nafasi itumie.